Asante sana Mr. Speaker kwa hii nafasi umenipea. Mr. Speaker, mimi nimeshukuru Mungu sana. Na nasema hivi, mahali imebaki hapa Kenya, wacha kudanganya ati unapenda mtu. Wacha kujipenda ati kwa mtu unamwambia. Mimi always, hata kama kwa hii bunge nitabaki peke yangu na raia, mimi sidanganyi. Juu ni hiyo msimamo yangu, hata Mungu atanireward. Mimi nikianza nasikia wa vijana wanaingia hapa mpaka wazee mpaka walimu. I must recognize mwalimu. Mwalimu, I must recognize you. Lakini yani unaongea design nyingine, mimi nashangaa. Kama mtoto yangu anafaa kuwa mwalimu, naweza mwambia enda hata kwa polisi. Ama aende hata kwa mwizi. Sababu gani? Mwalimu ni mtu amesoma Eastern Government vizuri sana. Namtolea kofia. Na mwalimu anaweza sema ati tulishindwa, tulikuwa na government, tulikuwa na kila kitu. Nataka kumwambia hivi, hata bibi anaweza shika mimba ya kwanza na inatoka. Kweli ama si kweli? Ya pili itoke. Kweli ama si kweli? Ya tatu itoke. Ya nne atasema baba nani, hata nimechoka. Lakini ndio tu maneno ya Mungu, unamwambia tujaribu tu. Unasikia hapo? Ukishajaribu tu immediately ikiingia, huyo mtoto una name jina yake Bahati. Unasikia hapo? Ruto tunaenda kutoa kama Bahati na ataenda nyumbani ndugu yangu. Tutamtoa. Tutamtoa ndugu zanguni. Usikuwe na wasiwasi, hatuna candidate. Mungu anatengeneza njia mahali hakuna njia. Ati alitengeneza Waisraeli mahali hakuna njia, lakini walifika. Nataka kumwambia tukisoma Biblia, Sara alizaa kama kuna 90 years, alikuwa amechoka. Lakini at long last alizaa mpaka mtoto wake akuwe mfalme. Hata sisi tunaenda kuzaa 2027 na tunaenda kuzaa mfalme inasaidia watu. Hawa vijana wanasema haha, Ruto tosa, Ruto tosa 2027. Wana kazi. Na mi serikali inakuja iko na matunda. Hakuna njaa, hakuna ukabila, hakuna ubaguzi, hakuna corruption. Hata ndugu yangu tutakupea kazi ndugu yangu, usikuwe na wasiwasi. Saa hii preach the word of Ruto, lakini pale Canaan, pale tukifika Canaan mandugu zanguni, pale chakula iko. Na hata Mungu saa hii amesha kubali, anatupea maneno. Na mimi kazi yangu nimepewa, hii talent nimepewa na Mungu ni ku preach the word Ruto must go. Hapa nita preach the word Ruto must go, kwa internet nita preach the word Ruto must go. Nataka kumwambia, do you know the reason to rescind wa 2022? Wale mafans wa baba wanajua? Wajui. Baba alibet DC 1-2. Akiwina kwa serikali, akilusa kwa serikali, kweli ama si kweli? Ukweli ama si kweli wananchi? Sasa nasema hivi, alikosa kwa DC 1 it means hakuna draw. Lakini Ruto aliwin akaingia. Akalusa akaingia. Sasa hivi wanakula vizuri. Walikuwa wanatupima hao watu. Walikuwa wanatupima. Walikuwa wanadhani sisi ni wajinga. Tulikuwa wajinga 2022, lakini 2025 saa hii mpaka 2027 baba tumesoma. Nataka kumwambia wazazi, mamangu Nyalego ulinipeleka shule nijue kitu mbaya na kitu mzuri. Nimeshajua Raila si mtu mzuri. Nimejua si mtu mzuri. Na nataka kumwambia hivi, I'm telling you the truth, saa hii karibu saa 1. Leo ni siku gani? Watanikumbuka sana. Kuna siku utatamani keti songa songa kwa mbele yenu hapa. Nikipiga siasa nimwambie watu kweli na utanipata. Unasikia? Utapata kama sasa nimerudi Migori na mwambie watu wa Migori ukweli. Ninataka kumwambia tumie chukue hizi maneno nasema na uende nayo kwa nyumba yako. Mwambie bibi yako kama hana kura, chukua kura. Mwambie mama yako kama hana kura, chukua kura. Niweke mama yako, mwambie mama, hii mboga unakula kila siku, leo tumekula nyama. Na unajua aje Ruto amechukua wazee ameweka kazini. Na mama tuchukue kura, hii ndio silaha tuko naye. Hao wazee lazima waende nyumbani. Bwana, kuna mambo ya Ruto coming 2027. Ruto must go. Ruto atachukua Gladys Wanga huyo aweke running mate. Unaenda na huyo Nyawang'aya nyumbani. Ruto chukue nani? Na nataka kumwambia Babu Ongili, babu usiwahi jaribu kuchukua running mate ya Ruto. Na nataka kumwambia babu ya mwizo, babu tunataka kupea kingpin ya Lula after Raila Amolo Odinga. Na kama utafanya development biba Raila Amolo Odinga taki, babu wewe pia babu utapack your things as go home. Sasa tunataka changes. Hakuna mambo unakuja hapo kusifu mtu anakuletea chakula. Hizo ni jina wanasema Raila aleta democracy.
Sijakataa kuleta peke yake, walikuwa wengi. Nasikia hapo, walikuwa wengi. Na masaa walileta demokrasi, sijakataa, walituletea freedom. Na nataka kumwambia wamesakula ya kutosha. Hiyo kitu wa benefit wamepata ni enough, na hiyo demokrasi walete kule basi kweli. Wafanye nini? Waende nyumbani ama ni aje?